Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu wapenzi watazamaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Hivi sasa bado tuko Madina na hivi sasa tuko ndani ya Masjidi Quba ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliujenga tu mara baada ya kufika hapa Madina, na akausemea kwamba mtu atakayetia udhu kwenye nyumba yake hata kama kwenye hoteli, kisha akaja kwenye msikiti huu na akaswali rakaa mbili, basi fadhila zake ni sawa na fadhila za umra. Kwa hiyo sisi tumesha swali rakaa mbili hizo, tunatarajia biidhnillahi taala tumeshaongeza kwa kuandikiwa ibada ya umra, na tunamwomba Mwenyezi Mungu na nyinyi watazamaji wetu awafikisheni iweko siku ima masiku mfike kwenye msikiti huu Masjidi Quba. Na hatuna zaidi ya kuongezea isipokuwa tu Mtume sallallahu alaihi wasallam kila Jumamosi alikuwa anakuja kutembelea msikiti huu ambao umeasisiwa kwa mara ya mwanzo juu ya suali la uchamungu, na mjengo wake ni wa kubakuba tu, yani mashubaka huko juu. Hatuwezi tukaupiga picha kwa uzuri wake kutokana na kuharakia kwenye mabasi, na jua ni kali mno. Kwa hiyo ala kuli hali, uoneni huu kwa angalau kwa muhtasari Masjidi Quba namna ulivyo, ambao ni moja miongoni mwa ziara muhimu kwa yule anayekuja Maka apate, kwa yule anayekuja Madina apate muda kuja kutembelea msikiti huu na kuswali rakaa mbili akiwa mwanamme au akiwa hata mwanamke. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa usikilizaji na uangalizi mwema, na kwa muhtasari huu ili kukimbilia mabasini tunasema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.